Habari mpenzi, karibu tena kwenye channel yangu, na leo nimekuletea njia ya rahisi sana ya kupika githeri cha papa. Hii njia ya haraka haraka. Kwa hiyo utakaanga vitunguu maji hadi vilainike na baadaye utaweka hoho. Kama nilivyosema, njia ya haraka haraka. Hakuna kupoteza muda hapa. Utaweka hoho lako na vitunguu maji. Si lazima vitunguu maji vibadilike rangi kwa sababu hatupiki pilau. Hakikisha tu vitunguu vyako vimelainika vizuri, unaweka hoho. Na baada hapo utaweka karoti zako ambazo umezikatakata vipisi. Mimi napenda sana bedhe kuliko karoti za kugrate. Sijui mapenzi yako utakuwa ni gani, lakini mimi napenda kukata karoti zangu hivyo. Endapo napika kama githeri, maharagwe, hata pilau. Kama ni mchuzi, hapo naweza blend ama naweza zigrate. So utakaanga vizuri, changanya mchanganyiko wako. Na baada hapo utaweka kitunguu saumu ambacho umekiponda. Unaweza changanya kitunguu saumu chako na dania ukipenda, ukiponda kwa pamoja. Na endapo basi utapenda utakiponda hivyo, na kama wewe si fani wa dania, si lazima uweke dania. Kwa hiyo utatumia tu kitunguu maji kama unavyoona. Unaweza kigrate ama unaweza kiponda. Na pia ukipenda unaweza blend. Kwa hiyo utakaanga vizuri. Na kama nilivyosema, hii ni njia ya haraka haraka, kwa hiyo haina viungo vingi. Utaweka tu viungo vile ambavyo utapenda. Kwa hiyo utaweka garam masala, paprika na curry powder na utachanganya vizuri. Na baada hapo utaweka viazi vyako ambavyo umevikata kama unavyoona na courgettes. Utachanganya vizuri mchanganyiko wako, utachanganya tu vizuri na baadaye utaweka tomato. Tomato unaweza blend, unaweza zikata kama unavyoona. Vyovyote vile unaweza fanya. Hata ukipenda unaweza changanya viungo vyote na uviblend kwa pamoja na uchanganye. Kasoro kitunguu maji peke yake. Kitunguu maji utakikaanga, uweke viazi na uweke mchanganyiko wako wote ambao utakuwa umeblend. Kwa hiyo utaweka chumvi kiasi. Ama hii chumvi utaweka kulingana na mapenzi yako na utafinika kama dakika 3 hadi 5 hivi ili tomato zako zilainike vizuri. Na baada ya tomato zako kulainika vizuri, basi itakuwa kuna kitu chengine cha kuweka isipokuwa githeri. Kwa hiyo hakikisha tomato zako zilainika vizuri, na baada ya hapo utaweka githeri chako. Githeri ambacho ulikuwa ushakichemsha. Utaweka na uchanganye vizuri. Na katika kuweka maji pia italingana na mapenzi yako. Kama wapenda githeri cha supu supu, basi utaweka maji ya kutosha ya kuivisha viazi na kila kitu, na ubakishe supu yako. Na hakikisha kuwa supu itabaki. Na kama basi upendi githeri cha supu nyingi, utaweka tu maji ya size ambayo yataivisha viazi. Na kwa kuwa kila kitu tumeweka hadi chumvi, kwa hiyo utafinika mchanganyiko wako ama utafinika githeri chako kwa takriban dakika 5 hadi 10 kulingana na size ya moto. Kitokote kiasi, na baada ya kutokota utaweka papa wako ambao kwa umewaosha vizuri na maji ya moto ukatoka michanga, utaweka. Na utafinika githeri chako kitatokota na papa. Hapo mmeona hiyo kwenye papa, though hiyo ya kwenye papa kuweka papa iko clear vile, lakini utaweka papa wako. Papa unaweza weka hiyo time ama baada ya kuwa kishaiva unaweza tumbukiza papa wako aive na mvuke. Kwa hiyo si lazima uweke mwanzoni, unaweza weka tu baada ya githeri chako kama viazi vyako kuiva, waeke tu waive na mvuke. Na kama unavyoona katika hii hatua, basi githeri chako kiko tayari. Kila kitu kama unavyoona kimeiva vizuri, kiko tayari kwa maandalizi. Unaweza andaa githeri chako kwa mkate au chai, chapati, mahamri, chochote kile unachopenda utalilia githeri chako. Ukipenda pia unaweza kula bila. By the way, hiki ni chakula kizuri sana na kitamu. Wewe unaweza jaribu pia na utapenda, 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 utapenda. Ukipenda unaweza weka papa, na ukipenda pia kama unaweza weka hata nyama. Tunasema Cooking is an art. Unaweza pika chochote, what matters is the end product. End product ndo muhimu. Kwa hiyo sikuwa napenda githeri, lakini nilipoanza kupika hii githeri hiki, tangu siku napenda githeri, yani niko na cravings ya githeri. Kwa hiyo na yeye pia natumai pia wewe utajaribu na utapenda. Shukrani sana kwa kuangalia video yangu, na kama mgeni katika channel yangu, tafadhali naomba usubscribe, comment, share my video. Na kwa wale ambao ni returning subscribers, nashukuru sana, karibuni tena na tena.